Patrick Mule aka Bulldozer.
Wewe tulia, tulieni.
Aka Bulldozer Patrick Mule. Naomba watu watulie, tuwapashe vizuri. Mimi nawaambia hivi, nataka kusema hivi kuhusu hii story ya Adani inaongelewa sana kila mahali. Baba Raila Amolo Odinga is never wrong. Hiyo JKIA saa hii ukienda pale, wewe kama ni mtu uko na gari yako, uende uombe nafasi hapo ya taxi, gari yako ilikuwa hapo ndani, unaambiwa lipa 3 million. Ufisadi umekithiri pale hiyo JKIA. Wacha baba aoshe hiyo upuuzi imekuwa kwa serikali miaka mingi. Ile Adani akipewa JKIA, Wakenya wengi walifungiwa nafasi za kazi ile JKIA. Ukienda pale unaambiwa toa kitu kidogo. Toa kitu juu makabila ina sheni pale inaweka ukabila. Mkenya ambaye ana qualify kazi pale JKIA hawezi pewa kazi kwa sababu kuna makabila hapa inajifanya hapa ati ndio inatawala. Sasa ile kinaumana wanaona kazi inapotea, wanatuambia tuandamane juu ya Adani. Uongo. Futweni kazi mkwende nyumbani. Mmeje kunyanyasa Wakenya hapo. Wacha muhindi achukue hiyo kitu, advertise kazi rasmi ya fresh, yule mwenye ana qualify apewe kazi kwa pale JKIA. Raila Amolo Odinga, you are the best. Yes. Raila ameteseka hapa akipigania shida za hii nchi. Wakenya, hao watu wa mlima wanatulilia hapa. Walikuwa wanasema Raila anaharibu biashara zao na maandamano. Sasa ile mtu yeye anagongo, sasa ile wanatuambia hapa ati Raila ni mbaya. Wanatuambia ati Raila arudi kwa street. Raila bwana, kula mafuta mzuri bwana. Wakati umefika. Bwana Raila, noa kisu bwana, kata keki. Kata keki bila wasiwasi. Baba nakuaminia, kaa hapo. Kitu ile ya pili, Rigathi Gachagua. Kesho ni siku yako mwanangu bwana. Anza kupanga virago mapema, njia ni madhira. Mara hiyo hiyo. Rigathi, hatutaki kiongozi anaenda akieneza ukabila kwa hii nchi. Hakuna ati ukifika hata kukata national cake, unaanza kusema mabarabara, miradi yote yenda Mount Kenya. Kabila zile zingine zitapata maendeleo wapi? Makabila zile zingine, sisi tumeishi kwa baridi miaka mingi, watu wa Kambani na Wajaluo na Waluhya. Tukiwa kwa opposition tukipigania nchi. Ukienda area zetu ndio ziko nyuma kimaendeleo. Enda pale Central saizi. Lami inarudia kwa kitchen ya mtu ya nyumba. Stima inarudia kwa jikoni. Na mtu anatuambia hapa ati mmenyanyaso. Nyanyaso nini? Na mkikaa huko kwetu ushago wenye kuna mabarabara. Wa Rigathi kwenda kabisa. Rigathi Gachagua must go. Hatutaki ukabila kwa hii nchi. Hii nchi kuna makabila 47 bwana. Na kila mtu anadeserve kupewa keki yake. Tunalipa ushuru sisi wote. Hawa jamaa wote hapa wanalipa ushuru. Hawa ni vijana watu hawana kazi hapa. Tutapata kazi wapi bwana? Rigathi must go for the country of Kenya to prosper. Si tafadhali. Na Kalonzo Musyoka, wacha upuzi, rudi kwa Raila bwana. Kalonzo, rudi kwa Raila. Hii kitu mnakimbia kimbia unakiona ni kudanganya masufuria hapa ni uongo. Baba ndiye ataamua ule mwenye atampea sasa tiketi 27 ya presidency. Kwa sababu hiyo siku hatutaki. Mimi na maisha kusema hivi kama bulldozer. Vijana tuchukueni kura kwa wingi. Tufuatie baba na Ruto tena 2027. Baba Ruto tano tena.
Tano, number 3.
Sawa sawa. Hivyo ndivyo kuko. Iko namna hiyo. Naomba mkunywe hiyo kikombe iko chungu namna hiyo. Sisi tumekula tear gas kwa street. Tukipigana hapo na baba. Sasa hata nyinyi mtu wa mlima, kama mtu wenu mnaona ananyanyaswa, hata nyinyi andamaneni. Fungeni maduka mkuje kwa street, hata nyinyi muandamane. Si ati saa ile nyinyi mnafinywa ndio bwana kutumia sisi vibaya, tuende tukapewa tear gas kwa sababu yenu. Uhuru aliwaambia pale akiwa pale Sagana. Akawaambia Ruto ati oh sijui nini, mkasema mtu yenu ni Mogoroki. Sasa ndio mnaanza kusema Ruto ni mbaya. Na nyinyi mlikuwa sawa tukokera tena tukathura Ruto. Tukokera tena tukathura Ruto. Sasa Ruto amekuwa mbaya wapi? Sasa ni miaka mbili. Miaka mbili ya Ruto. Sasa hizi hata nikiweka msichana wa mtu mimba saa hizi, miezi ni 9 kubeba mtoto. Hata sasa miezi miwili. Ruto sasa kwa mwaka wa pili kuna miaka 3 ya kupanga nchi. Tulieni. Hata nimeona sukari ya Mumias sasa hivi. Enda kwa supermarket. Sukari ya Mumias sasa hivi imeanza kuingia factory inafanya kazi sasa hizi. Hata sio Ruto na baba. Leo hii mafuta imeshuka leo. Mafuta ya gari ya petroli ya diesel imeshuka chini leo. Kwani mnataka maendeleo gani nyingine hiyo bwana? Bwana tulieni bwana, mfanye hiyo kitu bwana. Pale inaweka ukabila. Mkenya ambaye ana qualify kazi pale JKIA hawezi pewa kazi kwa sababu kuna makabila hapa inajifanya hapa ati ndio inatawala. Sasa ile kinaumana wanaona kazi inapotea, wanatuambia tuandamane juu ya Adani. Uongo. Futweni kazi mkwende nyumbani. Mmeje kunyanyasa Wakenya hapo. Wacha muhindi achukue hiyo kitu, advertise kazi rasmi ya fresh, yule mwenye ana qualify apewe kazi kwa pale JKIA. Raila Amolo Odinga, you are the best. Yes. Raila ameteseka hapa akipigania shida za hii nchi. Wakenya, hao watu wa mlima wanatulilia hapa. Walikuwa wanasema Raila anaharibu Biashara zao na maandamano. Saa ile mtu yeye anagongo, saa ile wanatuambia hapa ati Raila ni mbaya. Wanatuambia ati Raila rudi kwa street. Raila bwana, kula mafuta mzuri bwana. Wakati umefika. Bwana Raila, noa kisu bwana, kata keki. Kata keki bila wasiwasi. Baba nakuaminia, kaa hapo. Kitu ile ya pili, Rigathi Gachagua. Kesho ni siku yako mwanangu bwana. Anza kupanga virango mapema, njia ni madhira. Mara hiyo hiyo. Rigathi, hatutaki kiongozi anaenda akieneza ukabila kwa hii nchi. Hakuna ati ukifika hata kukata national cake, unaanza kusema mabarabara, miradi yote yenda Mount Kenya. Kabila zile zingine zitapata maendeleo wapi? Makabila zile zingine, sisi tumeishi kwa baridi miaka mingi, watu wa Kambani na Wajaluo na Waluhya. Tukiwa kwa opposition tukipigania nchi. Ukienda area zetu ndio ziko nyuma kimaendeleo. Enda pale Central saizi. Lami inarudia kwa kitchen ya mtu ya nyumba. Stima inarudia kwa jikoni. Na mtu anatuambia hapa ati mmenyanyaso. Nyanyaso nini? Na mkikaa huko kwetu ushago wenye kuna mabarabara. Wa Rigathi kwenda kabisa. Rigathi Gachagua must go. Hatutaki ukabila kwa hii nchi. Hii nchi kuna makabila 47 bwana. Na kila mtu anadeserve kupewa keki yake. Tunalipa ushuru sisi wote. Hawa jamaa wote hapa wanalipa ushuru. Hawa ni vijana wa watu hawana kazi hapa. Tutapata kazi wapi bwana? Rigathi must go for the country of Kenya to prosper. Si tafadhali. Na Kalonzo Musyoka, wacha upuzi, rudi kwa Raila bwana. Kalonzo, rudi kwa Raila. Hii kitu mnakimbia kimbia unakiona ni kudanganya masufuria hapa ni uongo. Baba ndiye ataamua ule mwenye atampea sasa tiketi 27 ya presidency. Kwa sababu hiyo siku hatutaki. Mimi na maisha kusema hivi kama bulldozer. Vijana tuchukueni kura kwa wingi. Tufuatie baba na Ruto tena 2027. Baba Ruto tano tena. Sawa, hivyo ndivyo kuko. Iko namna hiyo. Naomba mkunywe hiyo kikombe iko chungu namna hiyo. Sisi tumekula tear gas kwa street tukipigana hapo na baba. Sasa hata nyinyi mtu wa mlima, kama mtu wenu mnaona ananyanyaswa, hata hapa nyinyi andamaneni. Fungeni maduka mkuje kwa street, hata nyinyi muandamane. Si ati saa ile mwenyewe mnafinywa ndio bwana kutumia sisi vibaya, tuende tukapewa tear gas kwa sababu yenu. Uhuru aliwaambia pale akiwa pale Sagana. Akawaambia Ruto ati oh sijui nini, mkasema mtu yenu ni Mogoroki. Sasa ndio mnaanza kusema Ruto ni mbaya. Na nyinyi mlikuwa sasa tukokera tena tukathura Ruto. Tukokera tena tukathura Ruto. Sasa Ruto amekuwa mbaya wapi? Sasa ni miaka 2. Miaka 2 ya Ruto. Sasa hizi hata nikiweka msichana wa mtu mimba saa hizi, miezi ni 9 kubeba mtoto. Hata sasa miezi 2. Ruto sasa kwa mwaka wa pili kuna miaka 3 ya kupanga nchi. Tulieni. Hata nimeona sukari ya Mumias sasa hivi. Enda kwa supermarket. Sukari ya Mumias sasa hivi imeanza kuingia factory inafanya kazi sasa hizi. Kata si Ruto na baba. Leo hii mafuta imeshuka leo. Mafuta ya gari ya petroli ya diesel imeshuka chini leo. Kwani mnataka maendeleo gani ingine hiyo bwana? Bwana tulieni bwana, mfanye hiyo kitu bwana.